Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka katika jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania, na Arusha ina historia kubwa sana katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kumbukumbu kuziweka sawa, hapa ndipo ambapo Halmashauri Kuu ya Chama cha Tano mwaka 1967 ilifanya kikao katika mji huu na kuja na moja ya vielekezi vikubwa kabisa kwa nchi yetu, vielekezi vya kisiasa, kijamii na kiuchumi, kwa maana ya Azimio la Arusha, ambapo iliamuliwa njia kuu za uchumi zote ziweze kuwekwa mikononi mwa umma, na ndipo serikali ikaamuru kutaifishwa kwa mali kadhaa zilizokuwa za mabepari, lakini vivyo kuona kwamba serikali na umma ndivyo ambavyo vinashikilia uchumi wa nchi. Bado Arusha inaendelea kuwa na historia kubwa katika Tanzania. Katika nchi yetu ndipo mahala ambapo mikutano mikuu ya kimataifa mingi inafanyika katika jiji kwa kutumia kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha. Lakini vile vile Arusha ni kitovu cha sekta ya utalii, kwa maana kwamba kanda kaskazini ambayo ina mbuga za Serengeti, ina mbuga ya Lake Manyara, lakini ina mbuga za Tarangire pamoja na bonde la Ngorongoro ni moja kati ya vivutio vikuu kabisa vya utalii katika Tanzania, na ndiyo inaongoza katika sekta ya mapato ukiacha maeneo mengine ya utalii katika nchi yetu. Nini ambacho leo tunakwenda kuzungumza? Kwa hakika huu ni mfululizo wa vipindi ambavyo vimedhaminiwa na Shirika la Nyumba la Taifa, National Housing Corporation, lengo likiwa ni kukuelezea ni kwa namna gani ambavyo shirika hili linasimama katika sheria iliyoanzishwa nayo mwaka 1962, ambayo lengo lake ilikuwa kwanza kabisa ni kutengeneza makazi ya uhakika, makazi bora lakini ya bei nafuu kwa ajili ya Watanzania, lakini vile kutengeneza maofisi kwa ajili ya sekta ya umma pamoja na sekta binafsi. Na jukumu la tatu la National Housing ilikuwa ni kupendezesha miji ya Tanzania, kuwa na miji ambayo imepangwa tofauti na miji ambayo iko holela. Na leo hii tunakwenda kuangalia mradi wa kimkakati wa mji mdogo wa Safari City ambao uko kilomita kadhaa nje ya jiji la Arusha. Na nini ambacho tunakwenda kuangalia? Tunataka kuangalia nini ambacho kinapatikana katika Safari City. Lakini wewe ukitaka kununua Safari City pale, bei zikoje? Lakini viwanja vya namna gani ambavyo vinapatikana katika Safari City? Lakini ndani ya Safari City kuna huduma gani za kijamii ambazo kama unaamua kwenda kuwa mkazi wa pale utaweza kufaidika nazo? Kwanza kabisa katika watu ambao tutaongea nao ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Idi Kimanta, ambaye yeye tutaongea naye mambo kadhaa. Kwanza kabisa nafasi ya mkoa katika mradi huu, lakini vile vile umeupokeaje huu mradi? Lakini pili, mambo kadhaa katika swala zima la kuona kwamba uendelezaji sasa unaweza kuanza mara moja kwa wale ambao wamekwisha nunua, lakini vile vile swala la miundombinu, kwa mfano kama kujenga daraja pamoja na barabara, jambo ambalo inahitaji serikali ya mkoa na vyombo vya mkoa viweze kufanya jukumu hilo. Lakini mara baada ya mkuu wa mkoa atakuja hapa meneja wa mkoa wa shirika la nyumba Ladislaus Bamanyisa, ambaye atatupa maelezo ya kiufundi ya Safari City iko namna gani, ina ukubwa namna gani, lakini huduma gani ambazo zinapatikana hapo ndani. Na baada ya hapo tutapata sasa maoni ya wateja pamoja na wadau kadhaa kutoka katika mkoa wa Arusha ambao wamenufaika na mradi huu, lakini pia ambao wanatarajia kunufaika na mradi huu. Mtazamaji wa TBC1, moja kwa moja namleta mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Idi Kimanta ili tuweze mara moja kuanza mahojiano yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, habari za leo?
Nzuri tu.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, na hali yako?
Asante sana. Moja kwa moja tuanze mahojiano yetu. Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutekeleza majukumu yake limeweza kutengeneza eneo la ekari 587.2 ambapo pamepatikana viwanja vilivyopimwa 2118 vya aina mbalimbali vya makazi, vya biashara na kadhalika. Kwa sababu shirika la nyumba jukumu lake mojawapo ni kupanga miji. Ninyi kama wakazi wa jiji la Arusha na wewe ukiwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, umepokeaje mradi huu wa Safari City katika jiji la Arusha?
Ndugu mtangazaji, kwanza naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa kuja kutaka kuongea na mimi hapa ofisini kwa mkuu wa mkoa. Lakini niseme tu kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha na hususan jiji hili la Arusha, kwanza niwapongeze sana Shirika la Nyumba kwa kazi nzuri sana ambayo wanayoifanya katika mkoa wetu huu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla wake. Na nikirudi katika swali lako kwamba tumeupokeaje huu mradi wa Safari City. Sisi kama mkoa, mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili. Na kwa nini tumeupokea kwa mikono miwili? Tumeupokea kwa mikono miwili, kwanza ni kutokana na taswira ya jiji lenyewe la Arusha. Kama unavyofahamu, jiji letu hili la Arusha ni jiji ambalo ndio kitovu cha utalii katika Tanzania, lakini ni jiji ambalo vile vile linapokea mikutano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kulifanya hili jiji lionekane kweli ni jiji ambalo lenye kupendeza, lenye nyumba zinazovutia, lenye mpangilio mzuri, na ndio maana hata inaitwa kwamba ni Geneva ya Afrika. Sasa ili iwe Geneva ya Afrika lazima iwe na majengo na nyumba ambazo ziko katika mpangilio mzuri. Sasa kuwepo kwa mradi huu wa Safari City, kwanza utapendezesha jiji, hilo la kwanza. Lakini la pili, utatoa makazi bora kwa wana Arusha. Kama unavyofahamu, Arusha ni mji ambao unapanuka, na kuwepo kwa nyumba hizi au kuwepo kwa mradi huu kwa kweli kutafanya wana Arusha wawe na makazi bora, lakini vile vile na mji wenyewe upanuke ukiwa na nyumba nzuri ambazo zimejengwa katika mpangilio maalum. Kama unavyoona Arusha yetu hii hapa upande huu wa kaskazini ni kuna mashamba mengi. Ni mji ambao ni mji lakini ambao uko kwenye mashamba ya kifamilia. Na ndio maana unakuta kuna maeneo mengi huku hayajapangwa kama mitaa, kuna mabarabara mazuri kwa sababu ni mashamba ya maeneo ya familia ya koo toka enzi na enzi. Sasa kunapotokea sasa miradi kama hii ya shirika la nyumba ambayo sasa inaupanga mji kisasa na kufanya upendeze mji wetu wa Arusha, sisi kama serikali tumeupokea vizuri sana huu mradi.
Asante sana mheshimiwa. Taarifa nilizo nazo ni kwamba mpaka sasa katika viwanja hivi 2118 takribani viwanja zaidi ya 600 vimekwisha kununuliwa, lakini uendelezaji bado ni wa kusuasua. Lakini ni jambo la kutia moyo kwamba kuna baadhi ya taasisi za serikali ambazo tayari zimenunua maeneo yale na zimeendeleza, lakini kwa watu mmoja mmoja bado hawajaendeleza. Hawa unawapa shime gani ili waweze kutimiza sasa ndoto kwanza ya Shirika la Nyumba la Taifa, lakini ndoto kama ulivyosema kwamba Arusha ni Geneva ya Afrika. Ili kuwa Geneva inahitaji makazi na mji ambao umepangwa.
Kwanza niseme tu wito wangu kwa watu, kuna watu wa aina mbili. Kwanza kuna wanunuzi walionunua hivi viwanja, na utaona hivi viwanja hivi ni takriban viwanja 2000 na kitu, na ambavyo vimeshanunuliwa mpaka sasa ni viwanja karibuni 600. Kwa hiyo utaona kwanza kasi ni ndogo. Kasi ni ndogo. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa nimekuwa mradi huu naufuatilia sana. Mradi huu naufuatilia, ni mradi mpya, lakini ni mradi ambao katika utekelezaji wake lazima uende sambamba na uboreshwaji wa miundombinu katika eneo lile la mradi. Na kwa maana hiyo ninachotaka kusema kwamba lazima kuwe kuna maji, kuwe kuna umeme, kuwe kuna barabara za kutosha, kuwe kuna maeneo mbalimbali ya huduma za jamii. Na kwa mradi huu mpaka sasa nishukuru zile taasisi zingine kama mfano maji, watu wa umeme wameshapeleka. Bado tuna changamoto kidogo tu kule za mabarabara. Lakini mabarabara haya katika eneo la mradi huu kwa kiasi kikubwa, mimi kama mkuu wa mkoa ambaye nafuatilia huu mradi, tumepata tatizo pale kwenye daraja. Tuna tatizo la daraja ambalo daraja hilo linaweza likaharakisha uendelezaji wa eneo hili, kwa sababu katika mradi huu mpaka sasa unaingilia kwa kupitia sehemu moja tu ya huku uwanja wa ndege. Lakini kwa mfano kwa upande wa pili kule kama unapotokea kwa Mrombo, lile daraja ni muhimu sana kwa ustawi au uendelezaji wa ule mradi. Kwa hiyo kwanza wito wangu kwa wale ambao ni wadau wa huu mradi, hasa nikianza na TARURA. Na TARURA nadhani wiki ijayo nitakutana nao tuone namna gani wataweka ujenzi wa lile daraja katika mipango yao. Na kwa maana hiyo si kuweka tu katika mipango yao, lakini ni kuharakisha ujenzi wa lile daraja ili lile daraja liwe lirahisishe sasa watu wenye viwanja eneo lile kwenda katika lile eneo. Lakini vile vile tutawasiliana na watu hawa wa jiji kuona kwamba Zile barabara za ndani ya eneo lile, wadau wote ambao wanahusika na utengenezaji wa zile barabara kama ni TARURA, jiji lishirikiane nao kwa karibu sana na kwa kushirikiana na shirika la nyumba kuona kwamba zile barabara zinaisha haraka sana, ili kuonyesha kwamba mitaa ikoje. Na lakini hasa la muhimu mpaka sasa ambalo mimi nalifuatilia ni barabara za ndani ya eneo la mradi, lakini na lile daraja ambalo TARURA tutawahitaji walijenge. Lakini kwa jambo la pili, ukiacha hawa watu wa huduma za nani za jamii kule, ni wale watu ambao wamepata viwanja. Ni kweli kama hawa watu 600 mpaka sasa ni watu wachache sana na taasisi chache sana ambazo mpaka sasa zimeanza kutekeleza. Sasa wito wangu kwangu kwa wale ambao tayari wana viwanja, waendeleze lile eneo haraka. Si swala tu la kuwa na kiwanja alafu kaliacha, kwa sababu lengo la kutolewa kwa kule viwanja ni kwamba kuonekana kunakuwa kuna mabadiliko, kuonekana kwamba kunakuwa kuna ujenzi, sio kuna hodhi kiwanja alafu una. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa waliokuwa na viwanja kule waviendeleze. Lakini wito wangu mwingine ni kwa Wanaarusha wote na Watanzania wote kwa ujumla wake, waelewe kwamba sasa tuna viwanja pale, wajitokeze kwa wingi wakanunue viwanja ili tuujenge mji wetu wa Arusha.
Asante sana. Lakini jambo jingine ambalo ningependa kukuuliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuzingatia mahitaji ya Watanzania, mwanzoni walikuwa nauza mita moja mraba ya kiwanja kwa shilingi 35,000, lakini baada ya kupata maoni ya wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na uongozi wa mkoa wa Arusha wameshusha sasa bei mpaka kuwa shilingi 21,000. Hili wewe unalipokeaje?
Mimi hili nalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu sasa linawajengea uwezo watu wenye uhitaji wa viwanja sasa kuweza kuvinunua, kwa sababu bei ilikuwa iko juu sana. Bei ilikuwa iko juu. Sasa kuwepo kwa kushushwa kwa bei za viwanja, maana yake ni kwamba wananchi wengi sasa watakuwa na uwezo wa kununua vile viwanja, kwa sababu kama unavyofahamu kuna viwanja vya aina tatu. Kuna hivi viwanja vidogo, vya kati na vile vikubwa. Kwa hiyo bei hizi zinaposhuka, maana yake tunawajengea uwezo mkubwa sasa wanunuzi wa vile viwanja kujitokeza kwa wingi. Kwa hiyo mimi kwa kweli niwapongeze Shirika la Nyumba kwa uamuzi huo, pamoja na kwamba wanafanya biashara, lakini wamezingatia vile vile na uwezo wa wananchi.
Asante sana. Eneo jingine ambalo ningependa tulijadili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni swala la huduma za jamii. Tunaangalia katika miradi mingine ya viwanja huduma za jamii zimekuwa hazizingatiwi. Hili kwa upande wa viwanja hivi vya Safari City, umezungumza na National Housing na wamelisemaje hili?
Nimezungumza nao na nilikutana na manager na akaniambia kwamba kwanza kuna taasisi ambazo zinatoa huduma kwa wananchi kama polisi, huduma za afya na maeneo mengine wametoa. Lakini mimi hasa nilijikita zaidi kwenye swala la elimu, kwa sababu sasa eneo lile litakuwa na watu wengi, na wale watu maana yake ni kwamba watoto wao watahitaji kuwepo kwa mashule. Na nimefurahi kwamba katika mpango wao tayari kuna kiwanja kimoja kikubwa kwa ajili ya shule ya msingi na kiwanja kingine kikubwa kwa ajili ya shule ya sekondari. Lakini nilidhani niwasisitize tena tuone kwamba waangalie tena zaidi ya kuwa na maeneo ambayo ni ya huduma za jamii, kama vile tunavyoweza kusema, ukiacha polisi wameshafanya na taasisi mbalimbali zimeshapata maeneo yale, lakini kuwepo hata huduma za madhehebu ya dini, kwa maana ya kuwepo kwa religious sites, kwamba madhehebu haya ya dini na yenyewe yawe na maeneo ambayo sasa watu wakiwa kule watahitaji kwenda kanisani, watahitaji kwenda misikitini. Kwa hiyo viwanja hivi vya huduma za jamii zikiwepo vitatusaidia kufanya ule mji kuupa ule mradi kuupa thamani, kwamba hata mtu atakayeishi kule atakuwa hana haja ya kuwa na kwenda safari ndefu kufuata huduma za jamii. Lakini vile vile sambamba na taasisi hizi za kiserikali, kwa maana lakini hata watu binafsi, kwa mfano watakokuwa na uwezo wa kutaka kuanzisha hospitali kule, kuwepo kwa kuna maeneo ambayo taasisi binafsi zinaweza zikaanzisha shughuli zao, lakini katika sekta fulani. Kuwepo na maeneo ambayo kwamba Kwa mtu atakayekuwa anahitaji kujenga labda hospitali ya private awe kuwepo na eneo. Lakini si vibaya zaidi kama itawapendeza National Housing wakawa hata na maeneo kwa mtu ambaye atataka kuanzisha shule ya sekondari ya binafsi kuwepo pale, badala ya kujikita zaidi kwenye maeneo tu ya kiserikali, lakini waangalie vile vile hata kwa wadau wengine ambao wanaweza katoka nje ya mfumo wa kiserikali. Tunahitaji kuwa na hospitali za binafsi, tunahitaji kuwa na shule za binafsi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani wenzetu wa National Housing wanaweza wakaliona hilo.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini tukiacha Safari City, taarifa nilizonazo zinaonyesha kwamba wewe katika shule za sekondari umesomea Tarime Sekondari miaka ya 70, na unafahamu kwamba miaka hiyo ya 70 kulikuwa na hospitali, kulikuwa na mradi wa kujenga hospitali huko katika mkoa wa Mara iliyoko Kwangwa ambayo sasa hivi inaitwa Mwalimu Nyerere Memorial Hospital, na National Housing sasa hivi huo mradi wanautekeleza baada ya kuwa amepewa fedha na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli. Kwa nafasi yako ya historia, hili unalipokeaje?
Kwanza nachoweza kusema, kwanza sikuamini kabisa. Lakini nitumie fursa hii kumpongeza lakini na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kipenzi chetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutimiza ndoto za muasisi wa taifa hili hayati baba wa taifa. Mimi nimesoma kule miaka ya 75, 78 mpaka 80 ndipo ule mradi ulipoanzishwa, na nakumbuka aliyekuwa msimamizi wa kwanza, kama kumbukumbu zangu ni sawa sawa, alikuwa ni marehemu Joseph Nyerere. Na kumepita awamu mbalimbali za uongozi, lakini napata faraja kuona kwamba rais wangu huyu wa awamu ya 5 ametimiza ndoto za baba wa taifa. Kama sina kumbukumbu vizuri, lakini nadhani ni zaidi ya miaka 40. Lakini kinachonifurahisha zaidi ni kuona kwamba mradi ule umetekelezwa na kumalizwa na shirika letu la nyumba la taifa na si mkandarasi binafsi. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kumbe hata mashirika yetu sasa ambayo yanamilikiwa na serikali ndani ya nchi yetu yanaweza kafanya miradi mikubwa kama ile na ikaimaliza vizuri. Kwa hiyo mimi hongera kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini hongera kwa shirika la nyumba la taifa kwa kumaliza ule mradi ambao baba wa taifa alikuwa ni matarajio yake auone ukimkamilika.
Asante sana. Tunapofika mwisho wa mahojiano haya, nini wito wako kwa shirika la nyumba la taifa katika kuona kwamba wanaboresha huduma zao, lakini vivyo wanafikisha huduma zao maeneo mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi wito wangu kwa shirika la nyumba, kwanza watimize azma ya shirika la kuwafanya Watanzania kupata makazi bora lakini na kwa bei nafuu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nikirudi katika mkoa wetu huu wa Arusha, niwaombe katika utekelezaji huu wa mradi wetu huu wa Safari City, kwanza wajikite zaidi kujenga mashirikiano na taasisi nyingine ambazo zitasaidia shirika kuharakisha utekelezaji. Kwa mfano, ningewaomba sana wawe na ukaribu na ofisi za jiji la Arusha, kwa sababu mradi huu unatekelezwa ndani ya jiji la Arusha. Maana yake pamoja kwamba ni mradi wa shirika la nyumba, bado mkurugenzi wa jiji ni mdau pale. Kwa maendeleo ya jiji lazima ofisi ya mkurugenzi wa jiji ishirikishwe, kwa maana ya wataalamu wake wa ardhi na kusaidia kuboresha miundombinu mbalimbali. Lakini la pili, washirikishe sana ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya maana yake awe ni sehemu ya watu ambao watakuwa wanausimamia. Mimi ni mkuu wa mkoa, nipo hapa Arusha kama raia mashuhuri, mkazi mashuhuri, lakini bado Arusha ina mwenyewe ambaye ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo shirika la nyumba likashirikisha hizi taasisi mbili, Kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Hawa ndio wanaweza karatibu sasa hata wadau wengine sasa namna ya kufanya. Hata tunapozungumzia hawa waliokuwa na viwanja wajenge, bado ofisi ya mkuu wa wilaya itashiriki, jiji litashiriki. Kwa hiyo wito wangu wa pili ni kwamba wenzetu wa shirika la nyumba waone namna gani ambavyo wanaweza wasijitenge, wasione kwamba kwa sababu wao ni shirika basi hawana haja ya kushirikiana na hizi ofisi mbili ni muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya huu mradi. Na la mwisho ni kuwaomba tu kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi kwa ushauri, kwa maoni, na mimi kama mkuu wa mkoa nitasimamia kuona kwamba jambo hili linakwenda kwa muda ambao umepangwa. Sitarajii kuona kwamba sasa mtu wamehodhi viwanja alafu haviendelezwi. Hapana. Na sheria za ardhi vile vile zifuatwe. Mtu kanunua kiwanja ajenge, sio anunue kiwanja naye sasa awe muuzaji kama ilivyo shirika la nyumba. Maana anaweza kutokea mtu akanunua viwanja vingi anasubiri naye aje auze baadaye. Tunachotarajia kwamba mtu anunue kiwanja ajenge, sio ahodhi viwanja, kwa sababu wahitaji wapo. Mimi ningeona nadhani hayo yanaweza yakawa maoni yangu, lakini vile vile katika viwanja hivyo nimeshazungumza hapo awali, waone namna ya kuangalia maeneo ambayo yatakuwa ni kwa ajili ya huduma za jamii, na mimi nitawapa msaada wote watakao uhitaji.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Iddi Kimanta. Mtazamaji wa TBC1, huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, na kwa hakika umeweza kumsikia hapa akielezea juu ya umuhimu wa mradi huu wa mji unaojitegemea wa Safari City. La kwanza kabisa unakwenda kupendezesha jiji la Arusha, lakini pili unakwenda kutoa makazi yaliyopangwa na makazi bora kwa ajili ya wakazi wa jiji la Arusha. Na ameliomba shirika la nyumba kwamba kwa hakika liweze kutengeneza ushirikiano maalum na wa karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa jiji, lakini vile taasisi nyingine ambazo ni wadau wakubwa wa kuweza kutekeleza mradi huu, kwa mfano kama vile TARURA, lakini mamlaka ya maji safi na maji taka na taasisi nyingine kama hizo. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa katika jiji la Arusha. Kabla sijakwenda kumkaribisha hapa meneja wa mkoa wa Arusha wa National Housing, kwanza kabisa nataka nikupe dondoo juu ya mradi huu.
Pongezi nyingi twatoa kwa rais wetu kwa mengi uliyotenda miaka hii ya utawala wako, toka ndani ya mioyo yetu, wewe ni wa pekee. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha.
Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Kwanza kabisa mradi wa Safari City uko katika eneo linalojulikana kama Burka Mateves, nje kidogo ya jiji la Arusha, na mradi huu una jumla ya ekari 587.2 na uko katika barabara ya kutoka Arusha kuelekea Babati, lakini maarufu hapa kama vile barabara ya airport. Lakini mradi huu una jumla ya viwanja 2118 ambavyo ni kwa ajili ya kutumika kama makazi, majengo ya biashara, huduma za jamii kama shule, vyuo, hospitali, sehemu za kiibada, sehemu za michezo na sehemu za mapumziko. Pia ni kwa shughuli kama za zimamoto pamoja na polisi. Lakini mradi huu unaweza ukasema kwamba uko kama umbali wake ni kilomita 13 kutoka katika jiji la Arusha katikati, lakini kilomita 3 kutoka katika uwanja wa ndege wa Arusha, na vile vile ni kilomita 50 kutoka katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Na pia mradi huu umepata bahati ya kupitiwa na barabara ya East Africa Bypass. Kama unavyofahamu, hapa katika jiji la Arusha kuna barabara maarufu sana inaitwa East Africa Bypass, ambayo kama hutaki kuingia mjini, huna haja ya kupita mjini ambako kuna msongamano wa magari, kwa hiyo unapita barabara inaitwa East Africa Bypass. Huu mradi uko pembezoni mwa barabara hii, mtazamaji. Lakini jambo jingine jema sana kwa mradi huu ni kwamba sasa hivi shirika la nyumba limeweza kushusha bei ya ulipaji wa viwanja hivi, kwa maana kwamba zamani mita moja mraba ilikuwa inauzwa kwa shilingi 35,000, sasa hivi ni shilingi 21,000. Sasa ndio muda mwafaka kabisa wewe kuweza kumiliki kiwanja. Lakini jambo jingine jema ni kwamba katika viwanja vya makazi unaweza kuwa unalipia kidogo kidogo kwa miezi 36, kwa miaka mitatu. Sio lazima ulipe ile fedha mara moja pap, hapana. Shirika la nyumba limekupa unafuu huo. Lakini kwa upande wa wale ambao ni wawekezaji wanataka kuwekeza katika majengo ya biashara kwenye mradi wa Safari City, wao wamepewa jumla ya miaka 5 kulipa pole pole kwa mwezi mpaka unaweza kumaliza, na kima cha chini kabisa cha kuweza kulipa kwa mwezi ni shilingi 131,000 na haina riba. Mtazamaji, sasa namleta hapa meneja wa mkoa wa shirika la nyumba la taifa Ladislaus Bamanyisa, ambaye swali langu la kwanza nataka awaeleze watazamaji na Watanzania hivi viwanja ambao viko katika eneo la Safari City ni viwanja vya aina gani, vina sifa gani, lakini vile vile awaeleze watazamaji namna gani ambavyo unaweza ukavipata.
Mradi wetu wa Safari City una eneo la ekari 587 ambazo zimegawanyika katika matumizi mbalimbali. Matumizi yaliyoainishwa katika eneo hilo, tunaanza kuna eneo la makazi na maeneo ambayo yana makazi na biashara na maeneo ya kijani ambayo ni open spaces pamoja na eneo la viwanda vidogo vidogo. Mradi huu uko kilomita 3.5 kutoka uwanja wa ndege wa Arusha na uko kilomita 13.5 kutoka katikati ya jiji la Arusha. Kwa yule anayeshuka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA atalazimika kutembea kilomita 50 ili uweze kufikia mradi wetu. Unafikika kabisa mradi wetu, na ili uweze kufikia kirahisi unapitia kwenye roundabout ya kutoka uwanja wa ndege, unazunguka na ile bypass ya East Africa ambapo unaoingilia karibu kabisa kabisa kuna daraja linalopitia shule ya Mateves kuingia moja kwa moja mpaka kwenye mradi wetu. Viwanja tulivyo navyo kwa mradi wa Safari City ni vile viwanja vya makazi ambazo tunasema bungalow areas, ambazo hizo zinajengwa nyumba za chini. Kuna tunasema medium density areas ambazo hizo zina viwanja vya makazi na biashara, na hapo tunajenga majengo ya ghorofa moja, alafu tuna eneo lingine na lenyewe ambalo ni la makazi na biashara, na mwekezaji anaweza akajenga ghorofa mbili, jengo la ghorofa mbili. Maeneo mengine ni maeneo ya Ya huduma za jamii, tunayo maeneo kwa ajili ya shule, maeneo kwa ajili ya biashara ndogo ndogo pamoja na viwanda vidogo vidogo, na maeneo kwa ajili ya maeneo ya kusalia, yani maeneo ya ibada, religious plots zipo na zenyewe. Kwa hiyo kwa Mtanzania yeyote ambaye anahitaji kuwekeza katika uendelezaji wa mradi wetu wa Safari City, ana uwezo wa kupata aina zote za viwanja anavyovihitaji, kuanzia makazi kwa bungalow, makazi kwa ghorofa moja, makazi kwa ghorofa mbili, makazi na biashara ambako pale pale ataishi na pale pale anafanya biashara, alafu na viwanda vidogo vidogo. Vyote vinapatikana katika mji wetu wa Safari City. Viwanja vya makazi vinaanzia ukubwa wa mita 300 mpaka mita 600. Hiyo ndio tunaita high density. Kuanzia mita 600 kuendelea mpaka mita 1000 ni viwanja vya medium density, na 1000 na kuendelea mpaka 3000 ni viwanja vya low density, ambavyo huko unaweza ukajenga makazi na biashara. Ili kuweza kupata kiwanja cha Safari City, ofisi zetu za Shirika la Nyumba nchi nzima, popote anapoenda ile anaweza kapata fomu za maombi na popote anahudumiwa katika ofisi zetu, na tuna ofisi kila mkoa hapa katika mikoa yote Tanzania. Na kwa urahisi wa ununuzi, ukifika kwenye ofisi zetu utapata fomu za maombi. Utaratibu wa malipo ni kwa awamu. Unaweza ukalipia moja kwa moja kwa bei ya viwanja vyote, kiwanja kizima, au ukalipa kwa awamu. Kwa viwanja vya makazi unaweza ukalipia ndani ya miezi 36. Kwa viwanja vya makazi na biashara pamoja na biashara unaweza ukalipia ndani ya kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo na hizo awamu unazoweza kulipa ni makubaliano kulingana na uwezo wa kila Mtanzania. Kwa hiyo mradi huu unamwezesha kila mtu katika kipato, ngazi zote za vipato kuweza kushiriki katika uendelezaji wa mji mpya wa Safari City. Kwa hiyo wote mnakaribishwa, auangalii kiasi ile level ya kipato, kwa sababu malipo ni kwa awamu. Ukitaka kujipatia kiwanja kwa ajili ya uendelezaji wa mji wetu wa Safari City, fika ofisi yoyote ya Shirika la Nyumba la Taifa. Pale ukifika utapokelewa na pale utapewa taratibu za ununuzi na utapata fomu na malipo. Malipo unaweza ukalipa moja kwa moja benki, au hasa hasa malipo unalipia moja kwa moja benki sehemu yoyote ulipo, kwa sababu hivi ni viwanja vya serikali na kokote ambapo mfumo wa malipo ya serikali ulipo, popote unalipia, hata kwa matumizi, kwa kutumia mitandao ya simu. Hata kwa kutumia mitandao ya simu unaweza ukalipa pahali ambapo ukienda kwenye ofisi yoyote ya Shirika la Nyumba utapewa control number, na control number hiyo inakuwezesha kulipa moja kwa moja bila kupata matatizo. Viwanja vya Safari City viko kwenye jiji la Arusha, lakini mnunuzi na anayetaka kushiriki katika uendelezaji wa mji mpya wa Safari City anaweza akaenda ofisi yoyote ya Shirika la Nyumba la Taifa na atahudumiwa. Hapa kwa wale waliopo kwenye mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Manyara na mikoa iliyopo jirani, ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa hapa mkoani Arusha ziko katika barabara ya Sokoine, njia panda ya kwenda Krokon, karibu na stendi ya kituo cha reli, ni jirani na Posta Meru. Pale unafika ofisini unapata huduma zote kiurahisi, na pale ukiweza, tuna uwezo wa kukupeleka kwenda kutembelea na kukagua kirahisi sana.
Kukupeleka na ukajichagulia kiwanja kile unachokitaka.
Pongezi nyingi twatoa kwa rais wetu kwa mengi uliyotenda miaka hii ya utawala wako, toka ndani ya mioyo yetu, wewe ni wa pekee. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza.
Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, huyo ni Ladislaus Bamanyisa ambaye ni meneja mkazi wa shirika la nyumba wa shirika. Huyo ni Ladislaus Bamanyisa ambaye ni meneja mkazi wa shirika la nyumba la taifa katika mkoa wa Arusha, na kwa hakika ameweza kukupa taarifa zote juu ya uzuri wa mradi wa Safari City ambao amesema kabisa kwamba licha ya kuwa kilomita chache kutoka nje ya jiji la Arusha, lakini umebahatika kwamba pembeni yake umepitiwa na barabara ya East Africa Bypass, barabara mpya ya kimataifa ambayo imerahisisha sana uchukuzi na usafiri katika jiji la Arusha. Lakini jambo jingine muhimu sana ambayo nimekuambia, mradi wa Safari City wenye viwanja 2118 uko katika jiji la Arusha. Haina maana anayetakiwa kununua ni yule aliyeko Arusha. Wewe ukiwa Ruvuma, nenda katika ofisi ya shirika la nyumba katika mkoa wa Ruvuma. Lakini wewe ukiwa Katavi, nenda katika ofisi za shirika la nyumba ambazo ziko pale Mpanda. Wewe ukiwa huko Mara, nenda katika ofisi za shirika la nyumba zilizoko pale Musoma. Lakini ikatokea kwamba huko mkoani Morogoro, nenda katika ofisi za shirika la nyumba pale katika mkoa wa Morogoro na nchi nzima kwa ujumla. Ukifika pale wana taarifa zote juu ya mradi wa Arusha Safari City na ramani ziko pale. Unachagua kiwanja unachotaka, wanakupa control number, unakwenda unalipa katika mfumo wa malipo ya serikali. Hiyo ndio National Housing ambayo sasa imerudi katika mstari wake kama ambavyo sheria yake inavyotamka kwamba majukumu yake ya msingi kabisa ni matatu. Kwanza kabisa ni kwa ajili ya kuendeleza miji ya kisasa Tanzania nzima kwa kuweza kupima miji na kujenga majengo ya kisasa, mfano kama Arusha City. Lakini vile vile umeweza kuona katika nyumba ambazo ziko katika mkoa wa Dodoma, eneo la Iyumbu, ule ni kama mji ambao unajitegemea na wa kisasa kabisa. Lakini jukumu jingine la shirika la nyumba la taifa ni kwa ajili ya kutoa sasa makazi yenye ubora, lakini vile vile ya gharama nafuu kwa Tanzania. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, na sasa ni zamu ya maoni ya wadau mbalimbali wa makazi katika jiji la Arusha, na vile vile tuangalia wale ambao wamekwisha nunua viwanja katika eneo la Safari City wanasema nini, lakini vile vile maofisa wengine wa serikali ambao wanaufahamu mradi huu maoni yao yanasemaje katika swala zima la kuona kwamba mradi huu sasa unatekelezeka, na kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuwavutia Watanzania muweze kununua viwanja katika eneo hili.
Pongezi nyingi twatoa kwa rais wetu kwa mengi uliyotenda miaka hii ya utawala wako, toka ndani ya mioyo yetu, wewe ni wa pekee. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza.
Naitwa Fred Mwakaringa, ni mkazi wa Arusha. Mimi ni mteja wa National Housing, nimenunua kiwanja ambacho kinaweza kutumika kama makazi au biashara pia. Sababu kubwa ya kuchukua kiwanja hicho, Kwa sababu ya shughuli ninazozifanya, ningependa kuja kukiendeleza baadaye na kuja kufungua biashara katika hilo eneo. Nilichagua Safari City kwa sababu ya sehemu ilipo, location. Ipo karibu na airport pamoja na huduma nyingine ambazo nategemea kwa jinsi mji unavyokuwa inaweza kawa ni faida nzuri kwa biashara nitakuja kufanya hapo. Kiukweli huduma ilikuwa ni nzuri tangu nilipoweka nia kupata kiwanja. Nilianza kufika ofisini, wakanionyesha kupitia kwenye ramani za hapa ofisini, tukapanga appointment, tukaenda site, nikaonyesha viwanja vilipo na nikaweza kuchagua kiwanja changu. Lakini sijapata usumbufu wowote na huduma imekuwa nzuri na taratibu ni nzuri zote ambazo nilikuwa zikifuatishwa wakati wa kupata hicho kiwanja. Nilipewa utaratibu wa malipo ambapo ulikuwa ni kwa installment, na afisa wa National Housing alinipa control number ambayo ndio nimekuwa nikifanya malipo kupitia hiyo, na malipo yanaingia moja kwa moja katika akaunti za serikali ya National Housing. Kiwanja ni kwa ajili ya makazi na biashara. Mpango wangu ni kuendeleza katika biashara kuanzia mwakani. Tunapofanya interview hapa ni mwaka 2020 mwezi wa 11. Kuanzia mwakani mwezi wa 4 au wa 5 nitaanza kukiendeleza kiwanja kwa ajili ya biashara. Kwa Mtanzania yoyote yule namkaribisha Arusha. Arusha ni mji mzuri, ni mji wa kibiashara, ni mji wa kitalii. Pia haijalishi kama unakaa Arusha au unakaa mkoa mwingine tofauti na Arusha, unaweza ukaja ukanunua kiwanja na ukaja kukiendeleza. Ardhi ni hazina, ni mali ambayo isiyohamishika. Popote ulipo una uhakika kwamba mali yako bado ipo pale pale. Asante.
Pongezi nyingi twatoa kwa rais wetu kwa mengi uliyotenda miaka hii ya utawala wako. Toka ndani ya mioyo yetu, wewe ni wa pekee. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza.
Naitwa Alishan Somji, nafanya kazi hapo Arusha. Nimenunua kiwanja, nimenunua residential plot hapo Safari City na nimenunua kwa ajili ya kujenga nyumba ya binafsi, na nilinunua hiyo plot mwaka 3 iliyopita. Na sababu nimenunua kiwanja Safari City kwa sababu plot ambayo napata pale na bei ambayo niliyopata ilikuwa ni nafuu. Alafu ushirikiano niliopata kutoka National Housing pia ilikuwa mzuri. Nilivyoanza kujenga pia support niliyopata kutoka National Housing, nimepata support tofauti tofauti. Ushirikiano niliopata ni huduma ya maji, ya umeme niliyoletewa. Alafu siku niliponunua hiyo plot yangu, issue za title deed pia nilishughulikiwa na National Housing, sio mwenyewe kufuata na kuhangaika. So nilivyonunua hiyo plot kutoka National Housing sijahangaika. Na National Housing ilinifanyia kila kitu mpaka nilipofikia sasa hivi. Payment plan ilikuwa ni nzuri, walinipa muda wa kulipa. It wasn't kwamba nitakiwa nilipe hela yote hapo hapo. Na walinipa control number napeleka payment. Na walinipa muda, yani walinipa muda ambayo ilikuwa enough kwangu kufanya hiyo malipo. Na pia kwa wengine pia inasaidia kwa sababu sio kila mtu ana hiyo hela ya kulipia hapa hapa. Kuna wengine wanalipia polepole na National Housing wanasaidia kutoa hiyo payment plan ili watu walipe polepole mpaka wamalize. Nasema Safari City because ni sehemu ambayo ni pazuri na ni sehemu ambayo mji inahamia. Hata ukipita pale sasa hivi unaona maendeleo mengi yaliyofanyika sasa hivi pale. Ukienda kwenye estate nyingine ukichukua kiwanja unahangaikia title deed. Sehemu zingine hata haina title deed.
Alafu unaambia wewe mwenyewe unashughulikia maji na umeme, hamna ushirikiano wowote. Lakini Safari City unapewa, yaani unalipia hiyo kiwanja polepole, unapewa ushirikiano kutoka National Housing, unaletewa umeme, unaletewa na hata maji pale. Na kwenye kila step unasaidiwa na National Housing. Huyu mwenyewe unakuwa na mtu ambaye anakusaidia. Hata ukianza kujenga wanakusaidia, wanakuambia hiyo ni nzuri, hiyo ni mbaya. Ukienda sehemu zingine unajenga hata ushauri upate, lakini hapa paka ushauri unapata. Ndio difference kati ya kununua hapa na sehemu nyingine. Na pia ukienda kwenye hiyo eneo, ni eneo ni ambayo ni pazuri, ambaye baadaye itakuja kuendelea, itakuwa zuri zaidi kushinda hata sehemu zingine.
Pongezi nyingi twatoa kwa rais wetu kwa mengi uliyotenda miaka hii ya utawala wako. Toka ndani ya mioyo yetu, wewe ni wa pekee. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza.
Kwa jina naitwa Joseph Masawe. Safari City niliijua kupitia TBC na kule nilichukua kiwanja ambapo kilichonivutia mimi kuchukua pale kwa sababu viwanja vyote vinakuwa vina hati stahiki, kwamba cha kwanza kabisa kiwanja huwezi ukapoteza kiurahisi, kwamba una uwezo wa kulipia pia wakati mwingine kidogo kidogo. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa kilichonivutia. Na ukija kwenye upande wa mazingira, viko kwenye mazingira sahihi na salama. Na upande mwingine nje na hapo, kiwanja ndani kina maji moja kwa moja ambapo National Housing wanaleta maji, umeme na ulinzi pia viko sehemu ambayo ni sahihi.
Kwa majina naitwa Neema Mapunda, ni mwanasheria wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Arusha. Ndugu Mtanzania, kama mlivyomsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Arusha, pamoja na wadau mbalimbali kwa maana ya wanunuzi ambao wamenunua viwanja katika mji wa Safari City. Sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tunapenda kuwakaribisha sana. Viwanja bado vipo, vinapatikana. Kiwanja kadiri ya mahitaji ya yule mnunuzi. Viwanja vyote vipo, upande wa makazi, upande wa biashara, upande wa taasisi mbalimbali, ziwe ni za serikali au binafsi. Hivyo basi tunawaalika Watanzania wote ndani ya Arusha, nje ya Arusha, lakini hata pia nje ya Tanzania ambao wana vigezo vya kumiliki viwanja katika mji wa Safari City, tunawakaribisha sana. Kwa mawasiliano zaidi tembelea ofisi zetu za Shirika la Nyumba la Taifa zilizopo kila mkoa, mikoa yote ya Tanzania tunapatikana. Tembelea ofisi hizo, na kwa maelezo zaidi tunapatikana kupitia namba za simu zinazoonekana katika luninga ambao mpenzi mtazamaji unaiangalia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuja kununua viwanja hivi. Kwa kuwekeza ndani ya mji huu wa Safari City utajipatia fursa mbalimbali kama zilivyoelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na meneja, lakini mambo mengine mazuri yote yanayopatikana katika mji huu. Ni vema Watanzania kuja kuwekeza katika mji huu wa Safari City ili unapokuwa ndani ya mji huu uweze kujivunia kuwa mmojawapo wamiliki wa viwanja na nyumba katika mji huu wa Safari City. Asanteni sana, karibuni sana kununua viwanja katika mji huu wa Safari City.
Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika jiji la Arusha. Kama ambavyo unaweza ukaona nyuma yangu ni moja kati ya maeneo ya jiji la Arusha ambayo kwa hakika ni vivutio Kuna mnyama aina ya tembo hapa, lakini pia ni moja kati ya sehemu za Arusha ambazo kwa hakika ziko biza, kwa sababu jirani na hapa ni ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia jengo la mikutano la kimataifa la Arusha. Kama ambavyo umeweza kusikia katika kipindi hiki, kwanza alianza mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Idi Kimanta, lakini vile vile akaja meneja mkuu wa shirika la nyumba katika mkoa wa Arusha, na baadaye wateja mbalimbali wa National Housing Corporation katika mji wa kisasa wa Safari City. Mtazamaji wa TBC1, nachotaka kukuambia ni kwamba wewe kama uko Songea, wewe kama uko Mtwara, wewe kama uko Sumbawanga, unaweza ukawa uko Iringa, popote pale katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, nenda katika mtandao, ukigugo pale moja kwa moja itakuonyesha mji wa Safari City na maeneo mengine ambayo shirika la nyumba la taifa linafanya biashara ya viwanja, lakini vile vile makazi na nyumba kadha ambazo zimeendelezwa katika Tanzania. Mwisho kabisa napokuaga, nataka uangalie video fupi ya mradi huu wa Safari City ikikuelezea viwanja ambavyo vinapatikana, huduma zilizopo, lakini pia namna ambavyo unaweza ukanunua kiwanja katika Safari City katika jiji la Arusha.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.